Tunapoendelea na ushirika huu, ninaomba baraka zako kwa yeyote ambaye atasikiza huu ujumbe mahali popote atakapokuwa. Nibariki hata na mie Bwana ninapowahudumia watu wako. Nitendee na mimi, watendee na wao. Asiwe hata mmoja atakayetoka bila kubarikiwa na bila kuona mkono wako. Thank you Lord Jesus. Suluhu. Ninaomba suluhu. Ninaomba suluhu kwa hili jambo katika jina la Yesu Kristo. Lisimsumbue tena huyu dada. Lisimsumbue tena huyu kijana. Lisimsumbue tena huyu mzee. Ninaomba suluhu katika jina la Yesu Kristo. Father Lord, I thank you and I bless you because you are good and you are able, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Unaweza, unaweza, jina lako la ajabu, unaweza, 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 jina lako la ajabu, unaweza. Mwambie hata hili unaweza, jina lako la ajabu, mwambie una sasa hili jina lako la ajabu una leo leo una kutenda unaweza, jina lako la ajabu una maishani mwangu nawe Baba unaweza, jina lako la ajabu unaweza. Mwambie toka ndani ya moyo wako leo leo, nawe unaweza unitendea, unitendea nawe hili jambo kwa nyumba yangu na watoto, mipango hii una kuikamilisha Bwana. Mwambie jina lako, mwambie tena unaweza.
Thank you. Tunaweza tukaketi niweze kushare na wewe neno kwa ufupi. Na naamini ya kwamba Mungu amejiandaa kutenda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaposema Mungu anaweza, ni vizuri uelewe ya kwamba kweli kabisa hamna jambo lililogumu la kumshinda na uwezo wake ni wa kipekee. Lakini wakati mwingine unaweza ukapitia hali na ukaona kana kwamba hautawahi tokea kwenye ile hali ama lile jambo. But ninataka nikwambie kwamba Wakati ambao ninaingia kwa mitambo ama kwa program, kuna kitu huanga ninaambia watu ya kwamba Mungu hajamalizana na wewe. Wakati wote utaona Mungu amekuamsha, jua ya kwamba hajamalizana na wewe. Hata kama kuko namna gani, wona Ngai ni akwarahũra ũkamenya ma Ngai ndarĩkĩtie nani. Aiko Ngai ni anjarahũra ndarĩkĩtie nani, hajamalizana na mimi. Praise the name of the Lord. Lakini kuna wakati ambao unaweza itana uitane uitane mpaka uone kana kwamba Mungu amemalizana na wewe. Kuna wakati ambao nilikuwa ninaomba na mpaka nikawa nauliza Mungu kana kwamba kuna maombi yeye huchagua. Sijui kana kwamba kuna mambo ambayo ushawaiombea mpaka ukafika mahali ukaona ni kana kwamba kuna mambo Mungu huchagua. Unaomba anatimiza haya, lakini yale mengine yanakaa hivyo. Unashindwa, si hii niliomba pamoja na hii, kwani Mungu huchagua. Lakini kuna wakati wa kila jambo na kuna wakati wa kila kitu. Na Mungu huanga anaangalia mizimu ama wakati, seasons. Praise the name of the Lord. Na anajua huu wakati nikiachilia hili jambo hapa sitatukuzwa, nikifanya hipi hapa sitaheshimiwa. Kama ukiangalia story ya Lazaro, si unaona anaitwa akiwa mgonjwa, anaona tu nikienda huko kumponya tu watu hawatajua ni mimi ni nani, alafu hawatalitukuza jina langu na wengi hawataniamini. Anasema wacha nigoje mpaka afe. Anagoja kwindi Ngai etĩkagĩria maũndũ mathũkane piũ. Ũramwĩta ũrĩrĩ manjia gũthũkana, Mungu shikilia. Bwana asifiwe. Unapata ya kwamba hakuna mkono uko karibu wa kushikilia. Siku hiyo ni kama mkono wa Mungu uko Bwana asifiwe, Afghanistan na uko, ama mkono wa Bwana unaenda kuokoa kijana ambayo ako. Unajua hata kama Israel wanapigana na Palestine, praise the name of the Lord, bado Palestine ni mbegu ya Ibrahimu. Kwa hivyo kuna watu Bwana bado wanaokoa kutoka kwa yale mabomu. Mwathani arogoco. Iwe wakati ambao unataka huo mkono ushikilie, na huo mkono umeenda kuokoa wapi? Palestine. Praise the name of the Lord. We hamwe. Hallelujah. Usalimia mwenzako, muulize ushawahi tana ukapata mkono hauko karibu. Amen. Kuna wakati unapataga mkono hauko karibu, ungetaka kukushikilia. Hata ushaipigia rafiki yako akakwambia, "Oi, siko karibu. Kama ningekuwa karibu ningekusaidia." Praise the name of the Lord. Lakini unapata kwa wakati huo yuko mbali kidogo. Nao kuna mambo ambayo tunaomba na haya mambo unapata ni kama kwamba yako mbali kidogo, ama Mungu yuko mbali kidogo. Praise the name of the Lord. Alafu kuna vitu Mungu anaangalia katika maisha ya mwanadamu, na nitaongea juu ya hizo vitu kadhaa, alafu nitakupatia ujumbe wa kinabii uko hapa ambao Mungu amenipatia, maana leo ninatumika kama nabii, lakini ninaongea maneno machache ya kukuambia kuna kitu Mungu anaangalia. Sana sana Mungu huangalia ukomavu wako, ukomavu wako, ukomavu. Na ukomavu ni kusema ya kwamba maturity, maturity, kumachua katika maisha yako. Unajua kuna mtu ambaye ama kuna watoto ambaye zamani walikuwa napewa, labda unapewa chapo na mzazi. Hawa watoto walikuwa naficha hiyo chapo, alafu wanatoka nje mahali watoto wale wengine wako, alafu wanaanza kukula hako kachapo kadogo. Hata unaweza ona huyo mtoto anachuna kachapo hivyo. Ushaiona hivyo katika maisha ukilelewa? Praise the name of the Lord. Na yule mtoto inakuwa ile baraka ama kile kitu ako nacho kinadhirikia wale wengine. Baraka ya mtu inatesa yule mtu mwingine. Baraka ya mtu unapata ya kwamba inafanya yule mtu mwingine moyo wake uiname. Praise the name of the Lord. Na ili usiwahi inamisha moyo wa mtu, Mungu anagoja kitu kinaitwa ukomavu. Kwa hivyo kuna kitu unaweza aitisha Mungu aone ya kwamba wacha nikupatie time, hii kitu iko, lakini let me give you time kwanza ukomae. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Leo hii kuna mtu naweza bariki hata na ile gari yangu. Nikimbariki na hiyo gari yangu itakuwa shida kwake. Petroli kuweka Bwana atukuzwe. Takuwa shida, maana ile ni zile gari zinajua kutumia unajua kuna gari zinajua kutumia petroli vizuri, ile ni moja yake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuweka petroli kwa ile gari kutoka hapa kama twende kama Nyahururu ama pale pale kwingine, kuna mtu atasema ya kwamba afadhali nitumie matatu kuliko nitumie gari, si ni kweli? Kwa hivyo unaonekana ya kwamba yule mtu hayuko qualified kupata gari kama ile, lakini yuko qualified kupata gari ambayo iko na CC ya chini ambayo inaweza tumia 3,000 kwenda na kurudi. Praise the name of the Lord. Every time katika maisha yako kubali kumwambia Mungu ya kwamba ningetaka kwenda na level yangu, ili usiwe na mastress katika maisha. Bwana atukuzwe. Ukiona watu wanakula nyama, ukiona watu wanakula buzi, sio lazima ukule buzi kama wakati wako hujafika. Wewe kula kile ambacho Mungu amekupatia kwa wakati unaofaa. Kama ni wakati ambao ni wa kulipa gharama, wewe lipa gharama. Maana after kulipa gharama si utafika hapo, huyo mwingine yupo. Praise the name of the Lord. Na usikubali kuanza juu, maana ukianza juu lazima siku moja utaenda chini ndio upate nguvu za kupanda. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Kuna pasta mmoja rafiki yangu alipewa huduma akiwa hajakomaa. Alikuwa ananiambia kwamba mimi Bishop Muiruri, Pastor Muiruri, wakati huo nilikuwa pastor. Pastor Muiruri, mimi nikihubiri lazima kwanza nikule nyama nusu na nikunywe soda ya Coke hii kubwa. Nikikunywa hivyo nasikiaga anointing inatembea. Kamwambia my friend, yetu inatembea hata bila kukunywa na kukula. Bwana asifiwe. Siku moja akanipata nikipika nyama, nikipika sukuma bila nyama. Kaniambia kwamba haya, uliaga mathunga ta mbũkũ. Ati unakulaga mathunga kama mbũkũ ama majani kama sungura. Praise the name of the Lord. Nikamwambia it is my time, lakini hapo upo ndipo ninaku. Praise the name of the Lord. Sasa hii tunazungumza na yeye na wewe, yeye ndiye anakula mathunga na mimi ndio ninakula nini? Kile alikuwa anakula saa hii ndio ninakula, na yeye alirudi kwa mathunga. Kwa hivyo ukiona mtu pale juu na uone ya kwamba analinga, hawezi kuhandle zile blessings, hawezi kuhandle kile Mungu amempatia, mgoje. Praise the name of the Lord. Na usiwahi umia moyo, wewe jitie nguvu, this is my time. Kama vile nilimwambia it is my time, lakini hapo upo ndipo ninakuja. Na alikuwa amebarikiwa mchungaji huyo. Mimi nikisumbuliwa na gari, yeye alikuwa anaenda na ile anataka. Na hata wakati mwingine nilikuwa ninamuomba niende nazo, hata mimi nionyeshane ya kwamba hata mimi mtu mahali. Praise the name of the Lord. Na ananipatia, but leo hii hata ile gari hana. Mwathani arogocwo, maana ilikuja kabla ya wakati. Mwathani arotogira. Sasa kuna kitu ambacho ningetaka nikuambie siku ya leo. Ukitaka Mungu aonekane haraka katika maisha yako, ambia Mungu ya kwamba ungelipenda kuqualify ili kupokea kile ambacho unahitaji. Maana wakati mwingine sio ya kwamba Mungu hawezi kukupatia, lakini anakuangalia anaona, you are not qualified kupokea hii kitu. Ha? Kuna mchungaji aliambia Mungu tena, akamwambia mimi Mungu usiponipatia gari mwaka huu, hii injili sitaihubiri tena. Mungu alimpatia. Aligonga mti na hiyo gari. Bwana asifiwe. Gari ikawa kama imeisha, ikaenda garage. Alipoenda mbele za Mungu akamuuliza Mungu, kwa nini ukanipa gari halafu ukafanya vile? Kamwambia nilikuwa nimeishikilia. Amen. Ndio niondoe hilo jambo ulipatana nalo, lakini uliniambia nisipokupatia, na mimi sikuwa nataka uniache, ndio maana nikakupatia. For that, kile unahitaji kiko, lakini ngojea. Kile unahitaji kiko, lakini ngojea. Bwana asifiwe. Leo nataka kuleta ujumbe kwa ufupi sana. Nimekuambia ni ujumbe wa kinabii, na ujumbe wa kinabii si wa kuhubiriwa. Ni kuelezea tu kidogo, halafu niwaombee niwaachilie. Mungu anaenda kubadilisha maombi yako. Praise the name of the Lord. Maombi ambayo umeomba kwa muda mrefu sana na kitu ambacho umekuwa ukihitaji, Mungu atakupatia ili uweze kuondoka kwenye hiyo laini.
Unanisikia? Kuna kitu umekuwa ukiombea kwa muda mrefu, jiandae sasa kupokea. Praise the name of the Lord. Na hautang'ang'ana tena. Bwana ameniambia ninapokuja hapa nitangaze haya maneno yako katika kitabu cha Samuel, 1 Samuel chapter number 1 and verse number 17. Na hii inaongea kuhusu story ya mtu ambaye anaitwa Hana. Mnajua ya kwamba mama ambaye alikuwa anaitwa Hana, na vile ambavyo mke mweza ambaye alikuwa anaitwa Penina alikuwa kila wakati anamsimanga, akaria maundu ma kumunyururia, kumuturia ngoro. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwanza kama kuna mtu ambaye ameumizwa moyo na maneno ya watu, watu wanaongea mpaka wanaumiza moyo wako, be ready, maana Mungu amejiandaa kukutendea. Praise the name of the Lord. And there is time. Unajua leo sina mambo mengi maana mimi nimetumwa. Unajua kuna wakati Mungu huachilia watu waseme vyovyote watakavyo kusema. Amen. Wakishamaliza naye Mungu anaanza. Amen. Katika Biblia anasema ya kwamba maadui wako watakuja kukuinukia, lakini watakuja na njia moja wote. Na mimi nikiwa Mungu wako nitagoja wafike mbele yako, na mimi niwafukuze na njia saba. Lakini Mungu anasema hata wafukuza wakiwa kwa geti, hata wafukuza wakiwa kwa mlango, hata wafukuza wakiwa katikati ya church, atagoja mpaka wafike mbele. Praise the name of the Lord. For that there is time, hata unaweza piga duru mtu akiwa mbali ama shida ikiwa mbali, Mungu aone tu, wacha ikuje tu, haijafika kwenye level yangu. Hata ukisoma wakati Mungu alikuwa anaitwa, kwa sababu watu wamefanya dhambi sana kule Sodom na Gomora, Mungu alisema ya kwamba nitashuka ili nione kana kwamba wamefikisha kiwango ambacho ninaweza nikareact. Kwa hivyo even hata dhambi kuna viwango. Na ndio maana unaweza shindwa, kwa nini mtu fulani Mungu amuulizi hata akifanya kitu fulani ama akifanya jambo fulani? Ni ambia mwenzako ni viwango tu. Viwango, praise the name of the Lord. Na viwango hivyo Mungu huviangalia sana. Mungu huangalia viwango sana. Na ni vizuri hata kuomba Mungu na kumwambia ningelipenda kufikisha kiwango cha kuwa mbarikiwa. Praise the name of the Lord. Nisaidie kuwa candidate wa baraka this year. Oh my God. Praise the name of the Lord. Sasa wakati ambao Hana huyu mama alikuwa anamchongoa, anamdhihaki, anaongea maneno ya kumvuja moyo. Bible inasema ya kwamba Hana alikuwa anaenda mbele za Bwana na anaomba. Alikuwa anaenda mbele za Bwana na anaomba. Lakini siku hii Biblia ina rekodi ya kwamba sio maombi tu, siku hii alilia sana mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Sio maombi tu, ilifika mahali mpaka akaanza kulia na akalia sana mbele za Bwana. Lakini wakati alikuwa analia, naye kuhani Eli alikuwa kwa ofisi yake, kama vile mimi nilikuwa nimekaa kwa ofisi. Alipotokea alipata mama tu analia na analilia kwenye madhabahu. Na ndio maana nasemanga ya kwamba if Bible imerecord ya kwamba Hana alikuwa analilia kwenye altar, sionangi ikiwa vizuri vile watu wanaambia watu wasiende kuombea. Kwa nini? Kwa madhabahu. Maana kuna matatizo mengine hayataishia huku, yataishia kwenye ini muranyita. Kuna kilio kingine kama sasa, kuna ninasemaga ya kwamba kuna mzee mmoja nilipata siku moja akiomba kwa hii church, na alikuwa naombea kwa madhabahu, amepiga magoti, ameinua mikono, alikuwa tu anaongea na Bwana, na unaona ya kwamba ako na mzigo mzito sana ndani ya moyo wake, anauachilia mbele za Bwana. Wakati alikuwa naomba, mimi nilipomwangalia niliambia tu Mungu, hata siombi jambo lingine, kwanza tendea huyu mzee kile anahitaji. Praise the name of the Lord. Kutoka siku hiyo nilimuombea mpaka wa leo, huyo mzee aliinuliwa na amebarikiwa. Mwathani arogocwo. Maana alikuwa analilia mahali panapofaa. Na hata kwa haya madhabahu ukiangalia,
Tumetenga madhabahu hii, tumetenga hii na tumetenga hii. Sasa hata wewe ukitoka huku kuote uende mpaka ukaombee kule, kwani hii si madhabahu? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hii madhabahu tumekubalisha watu waombee. Unaweza ingia hapa uombe, hapa uombe, lakini pale wachana napo. Si unaona hata ile nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Hii wachana na hii ya juu. Lakini huku kwingine kwote jitandaze huko, jimwage huko, lia, enda pande ile lia, kuja hapa lia. Kuna mambo mengine huishia kwenye madhabahu, na madhabahu inakuwaga na nguvu za kukutetea, na madhabahu inakuwaga na nguvu za kurekod. Madhabahu waga ina record kile ambacho umesema. Kuku kwingine kunaweza kuwa hakurekod, lakini madhabahu ina rekod. Na ndio maana unaona ya kwamba ina rekodi mpaka sadaka na ina rekodi mpaka nini? Tithe. Tithe na sadaka sio pastor ama secretary ama treasurer ana record, ni Mungu. Lakini nayo lazima iletwe kwa, ikishaletwa kwenye madhabahu ama kwa yule ambaye anaaminiwa, Mungu ana record. Kwa hivyo madhabahu ina record. Na wakati unakuja kulilia kwenye madhabahu, hata kama umeshaenda, hayo mambo yanaachangwa hapo. Kuna malaika ambaye ana record. Kwa hivyo hiyo madhabahu aga inakumbusha Bwana, na Steve alikuwa hapa na alikuambia jambo fulani na baba haujamtendea. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo madhabahu ina record. Sasa Hana wakati huo ikawa siku yake imefika, na Eli akatoka kwenye ofisi yake akapata mama analia, mama anahuzunika, anaungua ndani ya moyo. Kamwambia, wewe mama, wewe kwa nini kila wakati wewe unaenda unalewa na huko, alafu unakuja hapa kulialia na ulevi huo wako? Kamwambia uoi. Bwana asifiwe. Yaani kuna wakati unaweza pitia mambo mazito, na kuliko watu wale ambao unafikiria wanaweza kukutia nguvu wakutie nguvu, wanakuambia kwamba hizi ni dhambi zako zinakupia. Praise the name of the Lord. Ndirikana ũrĩ wathiĩ kanitha wĩna kĩũndũ gĩkũritũhĩire, mũhunjia akahunjia ũkona ũyũ tarĩ we ũtũmĩtwo akũũrage. Bwana asifiwe. Yaani mhubiri analeta mahubiri mengine, unaangalia unaona ya kwamba huyu ni kama ametumwa tu aniue. Bwana atukuzwe. Lakini kuna wakati unaweza ingia. Sasa Hana, wacha niongee kwanza ya Hana. Hana wakati aliingia, huyu pasta alikuwa amtie moyo, alikuwa amshikilie. Bwana atukuzwe. Lakini kuliko Eli ashikilie Hana, alimgonga na maneno. No kone irumishia kwanyu. Wala asifiwe. Mwathani arogocwo. Ukiona ũgĩthĩnĩka ũguo, no yani unapata ya kwamba unaambiwa mambo ni kama vile watu wanaenda kwa manabii ambao hawana suluhu. Unaenda kwake anakuambia kwamba wewe umerogwa. Ninaona mtu mrefu pande hii ya kwenu. Wewe nawe unaanza kuangalia nani mrefu this side. Na ninaona ni mweusi. Unaona, oh, si Josephine, Josephine ni mrefu na ni mweupe. Oh, no Waithera. Waithera ndiye huniloga. Bwana atukuzwe. Sasa anakuambia umerogwa, Arabu anakuambia kwamba na ninaona kuna anti mmoja wenu na anaongea sana. Na kwa familia lazima kuwe na mtu anaongea sana. Sasa unaona, oh, ni anti Kafura. Ucio ni anti Kafura. Unaambiwa huyo ndiye anakula familia yako. Unaambiwa vile unarogwa, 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 lakini huyo mtu hakuambii utafanya nini ndio huu ulogi usiwe na nguvu juu ya maisha yako. Kwa hivyo nitaguguthukia mutwe. Kuna hata mahubiri inaweza kuharibu kichwa yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini Hana alipata nafasi ya kuongea na huyo nabii ama huyo kuhani. Kamwambia hapana, mimi sijalewa. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine kuna watu ambao tunaweza taka kujitetea kwao wakose kutusikiliza, lakini Mungu anatu understand. Praise the name of the Lord. Mungu anakuelewa, na wengine huwezi kuwafikia. Kama sasa mimi ninaangaliaga saa zingine Facebook ama TikTok ama wakati mwingine naingia YouTube, unaona watu wanajibisana ati fulani alisema na wewe unasema na wewe unasema. Ninaona ya kwamba hawa ni time ni kukosa tu kukomaa.
Maana ukikomaa vita vyako utaachia nani? Utaachia Mungu. Maana huwezi ongea na Mungu aongee. Amen. Praise the name of the Lord. Hebu salimia mwenzako na umwambie hapana lala, sikia neno. Na ni wachache tu wanalala. Najua mimi niko mbele na waona. Ni wachache tu wanalala, lakini hapana lala, sikia neno. Sasa nilikuwa nasema ya kwamba kuna watu hata ukienda kujitetea hawataweza hata kusikia. Hata kujitetea ndiko umeharibu kabisa. Afadhali ungenyamaza. Praise the name of the Lord. Achiaga Mungu vita vyako, atapigana na atakutetea. Kunyamaza ni silaha moja kubwa sana, inapiga adui mpaka mwenyewe anatuma mtu aone kama utaongea. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Haya, Hana alimwambia kwamba hapana, mimi sijalewa, lakini moyo wangu una uchungu. Kuna mambo nimemwaga mbele za Bwana na ndio yanafanya niumie. Kuna kitu ninaomba Bwana anipatie. Nimeumia sana kwa maneno ya watu. Yeah? Mke mwenza na katika Uyahudi inasemekana ya kwamba mume kama angeoa akae 10 years bila mke kupata mtoto, alikuwa amepewa ruhusa aoe mwanamke mwingine. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba Hana alikuwa amemaliza hiyo miaka 10, ndio maana Elikana akapewa ruhusa aoe nani? Aoe Penina. Wakati ambao alioa Penina, mwaka wa kwanza kapata mtoto, mwaka wa pili akapata mtoto, mwaka wa tatu. Hey! Praise the name of the Lord. Je, unajua katika ulimwengu huu kuna watu hawastruggle kupata vita kile wanahitaji? Unajua hivyo? Kuna watu katika dunia hii maisha yao yanakaa kama Penina. Wao hawastruggle hata kidogo. Na ni vizuri uelewe wewe kama ni Penina ama ni Hana. Maana mtu yeyote anaitwa Hana ama mtu yeyote ambaye ako na anointing ya Hana lazima alie kabla apate. Niulizie mwenzako, wewe hulia kabla upate ama wewe ni Penina? Unapata tu hata bila kulia. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao hata wajui kwenda mlimani ni kufanya nini. Ati unaenda fasting kufanya nini? Gweka atia. Bwana asifiwe. Nisikia mtu mwingine alisema ya kwamba wacha maombi ya fasting tuachie Pastor Maggie. Na ako dunia hii, yeye hajui fasting ni nini. Na kile kitu yake iko hivi. Ucio ti Penina. Bwana asifiwe. Huyo ni Penina. Yeye mambo yake anayapata kwa urahisi, hana shida, hana kustruggle. Na hao watu ndio wanauliza mnatoanga sacrifice ya nini? Utangi maugaga utangi kihaka Ngai. Mimi siwezi toa kitu ndio Mungu anipatie kitu fulani. Usiwahi sikiza Penina. Penina hatoagi ndio apate. Yeye mambo yake iko sawa, inakuanga sawa. Lakini na yeye husahaulika jiani. Hana anakumbukwa milele na uzao wake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hawa mapenina huanga hata baraka zao hazikai sana. Zinakuja zinafika mahali zinakatika, lakini wewe utabakia kuwa juu milele na milele. Praise the name of the Lord. Na kile Mungu atakupatia, Mungu ata make sure ni chako na cha watoto wako na cha watoto wa watoto wako. Salimia mtu, mwambie mtu asikulingie. Mwambie wengine ni mapenina. Kuna mahali wanaenda. Praise the name of the Lord. Kuna mahali wanaenda. Unaona ya kwamba mtu ameweka biashara inafanya chwa. We unaweka yako inaenda ni kama inaenda hivi. Hatua moja nyuma, kila siku inarudi nyuma. Yake inaenda mpaka anakuuliza, kwani kunaendaga namna gani? Kotendagia mundu. Bwana asifiwe. Maana Penina kazi yao ni kudhihaki. Mimi I remember wakati ambao nilikataliwa na msichana wa pili. Maana nilikataliwa na kadhaa, sitakwambia ni wangapi, lakini wa pili nilipatana na pastor mmoja akaniambia kwamba nyinyi hamjui kuomba vijana, hamjui kuomba. Mimi niliuliza moja tu. Na mimi nilikuwa nimeomba kuuliza moja tu.
Akakubali na tukafanya harusi. Nikamwambia na ni kweli na nilisimamia hiyo harusi yake. Praise the name of the Lord. Hello. Wah. Yale mambo alikuwa naongea kwangu ni kama yale Penina alikuwa naongea kwa Hana. Na hakuna mtu duniani ambaye hana Penina wake. Hata tukimaliza hii ibada unaweza pata Penina wako tu yako eri. Hata goja uende. Atakwambia tu ukiwa hapa. Amen. Kalio gucunga kanitha. Penina wako. Praise the name of the Lord. Sasa huyo pastor alinivuja moyo sana na kunionyesha mimi sijui kuomba, kunionyesha mimi ni kama sitafanikiwa. Akaongea sana, lakini nikajua Hana ili wapate wao wanalia. Umeshika hiyo? Ili wapate wao wanalia. Na wakati mwingine Hana anaweza kuwa anataka kutoa sacrifice lakini hana. Amen. Hana sacrifice wakati mwingine. Hebu ambia mwenzako hivyo, Hana anaweza kuwa anataka kutoa lakini hana. Praise the name of the Lord. Hana alienda kwenye madhabahu akamwambia Mungu, Mungu, ukinipa huyu mtoto, huyu tu ndiye nitakupatia. Itakiri na kindu kingi. Amen. Ukinipa huyu mtoto ndiye nitakupatia tu. Na Mungu akaja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Hana ni watu ambao wanawalk mpaka na ahadi, nadhiri. Wanaweka nadhiri kwa Bwana. Wanamwambia God, kama utafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Maana huyu mtu anaona kuna kitu inatakiwa ifanywe, lakini siwezi fanya kwa wakati huu. But anamwambia Mungu, if utafanya hivi na mimi Baba nitafanya hivi. Praise the name of the Lord. Kwanza nifanyie na mimi nitakufanyia. Ushuhuda wangu kama Hana, mimi ni Hana. Bwana asifiwe. Hebu uliza mwenzako, who are you? Amen. Mimi ni Hana. Mambo yangu mengi sana lazima nilie kabla sijapokea.
Na ni lazima ning'ang'ane, lazima niende kwa milima, lazima niende Katoroni, lazima niende Nakuru na kule kwingine.
Mambo yangu ni ya Hana na mengi yake yanapatikana kwa madhabahu. Kama wewe ni Hana, kuwa rafiki wa madhabahu, utamuona Mungu. Hana waseme amen. Penina waseme haleluya. Haya, hatuna Penina huku. Praise the name of the Lord. Kama ni Hana tupu, kama tuko na mahana tupu, mahana wasimame. Hivi unajua wewe ni Hana na kila kitu unapata lazima ulipe gharama, simama. Your neighbor amesimama. Amen. Mwambie kuanzia leo nikikuita Hana ujue ni wewe umesimama. Muite Hana. Mwambie kuwa rafiki wa madhabahu, mambo yatakuwa sawa. Amen. Haya, sasa tunaweza kaa chini. Hiyo ni njia ingine ya kufukuza usingizi. Bwana asifiwe. Kuna watu nimesaidia ndio tumalize huu ujumbe. Sasa Hana, nimekuambia kwamba maisha ya Hana lazima aombe. Asipoomba hakuna kitu kinatendeka. Mama yangu anaitwa Hana. Na wakati ambao baba yangu ako na wake wawili, kuna Penina pia. Bwana asifiwe. Kuna Penina pia, na Penina hana shida. Penina baba yetu, mimi nimemjua akipelekea mama yangu huyo mdogo mafuta ya lita 20 hii ya Elianto. Mchele alikuwa anapeleka na gunia, sukari ni gunia, sabuni ni carton, ilikuwa hivyo kwetu. Majani ilikuwa inaletwa mingi na hey!
Penina makenagai. Penina wana enjoy life. Kai. Aki Penina wana enjoy mpaka unashindwa. Kwani wewe uliwaleta duniani? Najua kuna mama mwingine hapa Runda aliambia dota yake akiwa ametembea kwake akamwambia kwamba Mungu ni vile aliona tu atuumbe tuwakalishe, dunia ni yenu, msiboeke.
Amen. Ti Ngai onire atũmbe tũmũikaragie mũtikae gwĩka atĩa? Kuboeka, no thĩ nĩ yanyu, maana chochote mnahitaji mko nacho, si ndio bado tuna struggle na kuomba.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa babangu alikuwa anapeleka hivyo mpaka, na anapopeleka hivyo, imagine, hapelekei shosho. Na shosho anakaa hapa chini, madhe anakaa hapa. Mimi nikawa mkora. Ilikuwa nangoja mami akienda, ninatafuta tu paper bag. Ninaenda ninaweka sukari, ninaweka mchele, ninaweka majani, ninaweka nini. Naangalia look light. Bwana asifiwe. Na sijui kama ukora kama huu Mungu atauliza mtu. Maana nilikuwa naona shosho alikuwa anafaa kupewa lakini hape. Ninamuimbia, ninampelekea, alafu ninamwambia shosho na wewe ufiche. Na yeye anaficha. Sasa alikuwa naenda anachota tu kidogo. Anachota kitu kidogo. Nilisaidia shosho sana. Bwana asifiwe. Lakini sijui kama huu ukora. Steve, sijui kama huu ukora. Bwana asifiwe. Sijui kutaenda namna gani, maana walinifanya niwe mkora. Mpaka maziwa nilikuwa ninaibia shosho. Maana shosho alikuwa anapewa kakikombe kamoja, na saa hiyo tunakamua maziwa tunapeleka lita kama 15. Halafu kikombe moja ile ya nini ndio yanapelekewa. Na mimi nilikuwa najaza kwa kichupa, napelekea shosho, namwambia chini ya kitanda. Praise the name of the Lord. Na kwa muda mrefu sana nilifanya hivyo. Sasa mama yetu alienjoy. Mama yetu alienjoy. Watoto wake walikuwa wanavaa vizuri, sisi tunavaa matabara. Mimi kuna wakati nguo ziliisha, nikalalua, nikakata hii ndio niweke viraka na huku nyuma. Na mimi ni mwanaume mzima, nilikuwa nimenini. Lakini hawaninunulii nguo. Alafu watoto wake wanakuja aki wako smart. Kwanza huyo kijana yake mmoja alikuwa anafanya socks hivi. Ananiambia, angalia watoto wangu vile wako smart, si kama nyinyi mnakaa kama chokola. Amen. Alafu ananiambia, hizi ng'ombe unachunga. Amen. Wakati itazaa kadume na haina nini? Wakati itazaa kadume nikalee kawe kakubwa katauzwa, ndio na sisi tununuliwe, tukawe kakubwa itauzwa, baba yetu apewe 1000 akatununulie gashau, ndio na sisi tulee tuwe na ng'ombe. Fikirie hiyo ni miaka ngapi? Kitabu tufike hapo. Penina. Hebu salimia mwenzako mwambie Penina. Eh? Muulize ushawahi kuwa karibu na Penina? Amen. Yaani Penina anakula tu machapo na nyama. Alafu anakuambia kwamba nimeboeka siku hizi na kukula nyama. Na saa hiyo unauliza gai jamaa inaboa mtu. Penina anavaa, Penina wana enjoy sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Siku moja nilifika mahali nikakasirika na nikaamua kutoroka. My cousin alipokuja kwetu nikamuomba 200 nikatoroka. Nilipotoroka nikaenda, Mungu akanibariki na kazi. Praise the name of the Lord. Nilirudi huko nikiwa na suti tatu na ninakaa siku mbili. Bwana asifiwe. Na tai na shati na whatever. Nilienda huko na suti hizo tatu na kila suti chini yake. Nilikuwa nakaa saa 7 inafika, ninaenda ninabadilisha na vaa ingine. Aone vile Mungu anafanya. Praise the name of the Lord. Ninakaa ninasema, na ni kama hiyo shati iko na uchafu. Ninaenda nina change. Nilichange mpaka shosho akaniuliza, na nyokwa ni arona? Mamako anaona hizi nguo? Praise the name of the Lord. Nikamwambia anaona. Anasemaje? Maana wakati mama aliona nimevaa ya kwanza, nimeenda nayo, nimerudi masaa fulani, nimechange ingine, nimeenda nayo jioni, nikavaa ya jioni. Kasema inywe akili cianyu no nguo ciecira? Ni nguo tu mnafikiria. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio kazi ya Penina. Hata ukiona kitu kizuri, lazima tena ataongea kitu ya kukuvuja moyo hata kwa hicho kizuri Mungu ametenda. Praise the name of the Lord. Lakini wacha nikuambie, Penina hawakai sana. Bwana atukuzwe. Mungu alikuja akabadilisha mambo. Baba, kazi ikaisha. Hallelujah. Amen. Ni mnaigua ũrĩa ndĩrauga? Baba yetu kazi ikaisha. Ilipoisha mahali alikuwa anatoa hizo mafuta na whatever, milango ikafugika. Ilipofugika hiyo milango tena, hallelujah. Bwana asifiwe.
Ndani ya familia kukaingia mashida huko kwao. Kulipoingia mashida, sasa ile pesa ya mafuta ikakatika, ikawa kidogo, mchele ikawa kidogo, wakajua kuna kilo. Amen. Mama yetu alikuwa anaambiwa na baba yetu, life, wewe kwa sababu hampatagi nyama, ninakununulia mafuta ya buchari. Anaenda buchari anatununulia kilo 3. Eti ndio mama akikaanga tusikie kama tumekula nyama. Amen. Tusikie kama tumekula nyama. Na alikuwa anatununulia kilo 4 ya hiyo mafuta, na kwa kule kule agatwara ke mtungi mzima. Juzi nilienda huko Murang'a hiyo nikapata kumekaa hivyo. Akaniambia, Mûirûrî, si ukikuja uninunulie mitungi kadhaa ya mafuta. Amen. Niweze kutoa tule tumafuta tuko ndani. At least ni kubu. Penina arĩ o muoyo. No maũndũ nĩ mathire kĩ? Mwathani arogocwo. Mtu asiwahi kuringia. Penina haendi mbali. Praise the name of the Lord. Na kile unaona Penina akiringa nacho, Mungu atakupatia vya kutosha na hata zaidi. Pigia Yesu makofi mazuri. Halo? Halo? Lakini si shida za Hana zinaishia wapi? Kwenye madhabahu. Kwa hivyo tulipojishikanisha na madhabahu na tukaanza kulilia Mungu, Mungu akashuka. Haki ya Mungu akaibariki familia yangu. Leo hii mama yangu ndiye anatumianga hiyo mafuta ya mtungi, nampelekeaga na mtungi. Praise the name of the Lord. Na kabla Yesu hajarudi, nitapelekea baba yangu hiyo mafuta alikuwa anatuletea ya nyama kilo 4. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hii ni kusema nini? Mungu atakuinua Penina wakiona na macho. Na Mungu atakubariki wakiona na macho. Hakuna mahali wanaenda. Lazima waone kile Mungu atakachokitenda. Maana machozi yako itaishia kwenye madhabahu. Na wewe una madhabahu ya kulilia. Kama kuna mtu anabarikiwa, apigie Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Sasa vile walikuwa nasema watoto wao wanavaa vizuri, sie ndio sasa tunavaa vizuri. Wakati wako unakuja. Yeyote aliye kukinai, aliyeongea maneno kukuhusu, agoje tu aone vile Mungu anafanya. Mungu wetu hajafa, yuko hai. Yuko hai. Ni vile tu hajafika kwetu. Alianzia na kwao. Praise the name of the Lord. Na mimi naambiaga Mungu hivi, Mungu wewe si wa ukoo wao. Niĩ ngĩoya hĩndĩ thiaga kuoya Ngai na hasira ngamwĩra Ngai ndũrĩ wa mbarĩ ya mũndũ. Wewe si wa ukoo wa hao watu wananichukia. Eti wanaweza wakafunga gate zao. Usinifikie. Mungu utafika na utatenda. Haleluya. Mungu hajamalizana naye. Sasa 17 nikimaliza. Ndipo Eli akajibu akasema, nenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliomuomba. Tupe hiyo tafsiri ingine tuone kama kuna kitu ingine iko hapo. Hiyo tafsiri ingine ya Kiswahili. Ndipo Eli, okay. Eli akajibu, si tumesoma? Eli akajibu, nenda kwa amani, naye Mungu wa Israeli na akujalie kile ulichoomba. Oh, ndivyo tu inasema. Uko na Kikuyu? Eli akimucokeria atĩrĩ, thiĩ na thayũ, na Ngai wa Isiraeli aroetĩkĩra gũkũhe kĩrĩa ũmũhoete. Bwana apewe sifa. Hayo ndiyo maneno Mungu ameniambia niwaambie. Muende na amani na Mungu awatimizie kile ambacho mmeomba. Hicho ambacho umekuwa ukihitaji Mungu akupatie. Hebu ona kuanzia leo na kuendelea. Wacha tuone 18 after hayo maneno nimeongea. Nake akiuga atĩrĩ, Ndungata yaku ĩroetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Nake Hana agĩthiĩ na akĩrĩa irio na ndacokire gũtuka gĩthiithi. Kwa hivyo kutoka hapo fasting ya Hana ikaisha. Amen. Fasting zitapungua. Bwana atukuzwe, maana Mungu atatenda. Alafu naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukuhuzunika tena. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kilichokuwa kinakuhuzunisha uso wako hakitakuwa tena. Amen. Utakuwa mchangamfu, utakuwa smart, utakuwa sawa, kwa maana hili neno litafanya kazi katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Uguo Ngai agomane nawe. Na Bible inasema ya kwamba walipofika nyumbani, twende, wakaondoka asubuhi na mapema, wakaomba mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Aha. Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kumzaa mtoto wa kiume, akamuita Samueli, akasema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Sasa machozi yale yote alikuwa analilia kwa madhabahu ikaisha, maana kile alikuwa anatafuta kwa madhabahu Mungu ameshakiachilia. Naomba mwaka huu kile umekuwa ukitafuta Mungu akiachilie katika jina la Yesu Kristo, na hautang'eng'ana tena. Imagine mimi ni nabii nakwambia hautang'eng'ana tena, utapokea kwa urahisi sasa, maana mbingu ikishaongea hii ingine yote ni kelele. Praise the name of the Lord. Na kama mimi Mungu amefanya nishuhudie na macho yangu Penina wa kwetu akienda chini na Hana wa kwetu akiinuliwa, oh my God, hata utashuhudia na macho yako na utafurahia vile Mungu atakavyofanya. Mwathani arogocwo. Ũguo niĩ ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ũthiĩ na thayũ. Ni verse 17, turudi 17, maneno ya kinabii, verse 17. Ndipo Eli akajibu akasema, nenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Praise the name of the Lord. Sasa na mimi nakwambia hivyo, siwe ni Hana, uende kwa amani na Mungu akujalie kile umeomba. Mwaka huu kile umeomba Mungu akujalie na kifanyike kwa haraka, na usistruggle tena. Na kama Penina alikuwa ameinamisha moyo wako, kuanzia leo asiinamishe moyo wako. Kile uliona akiwa nacho Mungu atakupatia, na chako kitakuwa sawa kuliko chake, na utainuka viwango vya juu kuliko yeye. Haleluya! Maana Mungu anaweza. Mpe Yesu makofi mazuri. Sasa Hana aliachana na maombi, ikawa mambo yake sasa kutoka hapo ni sacrifice. Ukisoma kutoka hapo utaona ya kwamba Hana hakufanya fasting nyingine maishani mwake. Hii ilitosha. Amen. Saa hizo zingine akihitaji kitu alikuwa anaenda na sacrifice mbele za huyo mtumishi anaitwa Eli. Eli anatamka neno. Alikuja kuelewa, oh, kumbe naweza shida hapa nikiomba na mtu atoke hapo na amekunywa chai, akuje aninenee tu neno moja, maisha yabadilike. Nitajifanya rafiki wa huyo mtu, awe ananena neno kwa ajili ya maisha yangu. Muranyita. Kwa hivyo kutoka leo ukuwe best wangu. Nikiongea neno tu moja mambo yanakuwa sawa. Praise the name of the Lord. Na sijakataa uende kwa milima, lakini jua ya kwamba hata ukikaa kwa mlima no nigoka kuhura muhuri. Bwana asifiwe. We enda, lakini ukishuka, amen, ukuje nikwambie na Mungu akutendee kama vile umeo.
Niweke signature hiyo jambo ipite. Praise the name of the Lord. Watu wengi ambao hawana watu wa kuwekewa signature, ndio maana mnaona ya kwamba una struggle, una struggle, una struggle na hakuna mtu ambaye, hakuna jambo linatendeka. Lakini sio Mungu ako na shida, ameweka mambo katika laini. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo siku ya leo, yale umeomba, nimeshaweka signature. Enda utendewe in Jesus name. Hallelujah. Pe Yesu makofi mazuri. Amen. Neno la unabii haliombewi. Ninaita Steve ndiye atatuambia kama tutaomba akitumalizia.